Maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kimkoa wa Mbeya yamefanyika hapa katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ndani ya stendi ya mabasi. Takwimu zinaonyesha mkoa huu ni watatu kimaambukizi kitaifa, kama ambavyo ameeleza mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua aliyekuwa ndiye mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera. Kando ya maadhimisho haya, nimepata wasaa wa kuzungumza na familia ambayo baba anaishi na virusi vya ukimwi lakini mama akiwa hana maambukizi. Familia hii inaishije? Furaha yao ikoje? Namna gani wanaendesha maisha? Ungana nami Eno Kifumbo na hii ni Wasafi Media.
Mara ya kwanza hakunitambulisha kwamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alinificha. Nikaja kupata tetesi nje kwamba mume wako anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi nikamwambia hivi, kama anaishi na maambukizi ya ukimwi mimi siwezi kumwacha hata siku moja. Kama nimeshakula siwezi nikaachilia, kwenda na mimi ninavyo, shida ni nini? Ndio hiyo changamoto yenyewe nilikuta, ila mimi saizi naishi naye vizuri, maisha tunaendelea vizuri tu.
Vipi ushirikiano wenu na jamii inayowazunguka kwa sasa?
Ni kweli jamii kwa mara ya kwanza kuna wengine walikuwa yani wanaona kama ni jambo gumu kwa kuishi na mtu mwenyewe ana maambukizi ya ukimwi. Wengine walikuwa wanaona yani maisha gani hayo, ila saizi kwa ushauri wenyewe tunatoa huko mitaani, wanaona ni maisha tu, maisha ya bora, na wanakuja kuomba ushauri, tunawapa ushauri na tunawasapoti na wenyewe wanatusapoti.
Una neno gani kwa jamii ya watu ambao wamekuwa ni wazito kupokea wanapokutana na hali ya namna kama hii?
Mimi nawaambia hivi, wasipate changamoto wala wasiwe na wasiwasi. Kuishi na mtu mwenyewe anatumia dawa na mwenyewe hatumii dawa, kwanza uhakika mtu mwenyewe anatumia dawa ndio mzima, ila sio sisi wenyewe tutatumia dawa. Mimi changamoto naambia hivi, wasiwe na changamoto sana, waende wakapate ushauri kwa daktari. Mangu mimi huwaga namsapoti mara nyingi, namkumbusha kunywa dawa, namkumbusha siku ya kwenda kuchukua dawa, nasema mama wangu twende, namsindikiza, tunaenda wote muda wote. Shida kwenye shida na raha huwa tunasaidiana, hamna shida yenyewe hatusaidiani shida na raha. Mmoja yani kila kitu ninachotaka atanihudumia, mimi mwenyewe anachotaka nitamhudumia.
Mimi nilichukua jambo la kawaida tu, ambapo niliamua mimi mwenyewe nikajikubali kwenda nikapima, nikakuta kweli hali ninayo ndio hii. Nilivyokuta nimekubali kupata magonjwa kama haya, nikasema basi ni jambo la kawaida hili ambalo siwezi nikaliogopa sana. Inabidi niwe muwazi tu yani. Nisipokuwa muwazi mwisho nitakuja nife tu bure yani. Kwa maana niko kampata mwenzangu huyo hapa, na mpaka sasa nilipo hapa mke wangu ndio huyo hapa ambao kama unavyomuona mwenzi wangu hapa. Mwenzi wangu hana. Kwa maana hiyo mpaka dakika hii tuna miaka zaidi ya 3, tuna familia na watoto watatu ambao hao watoto hawana maambukizi. Ila mimi baba yao ndio na maambukizi. Ndio kwa maana ndio yeye hana. Kila mwaka lazima au baada ya miezi 3 lazima niende naye hospitali tukapime, ndio tujue kama yeye naye afya yake ipo vizuri, na kila muda nikienda nakuta yuko fresh.
Tangu umeanza kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni miaka mingapi sasa imepita?
Sasa hizi zaidi ya miaka karibia 15 hivi ambayo ninayo mpaka sasa hizi.
Ni ugumu gani pengine hasa ulikutana nao kuweza kumpata mwenza wako ambaye yeye hana maambukizi ya HIV?
Ugumu wote sikuupata wala shida yoyote haikunitokea hata kidogo kwanza. Unaona? Nilivyompata kubaliana kuoana, ila mimi nikamuelekeza mwishoni, bwana mimi hapa kama unavyoona hizi dawa ninazotumia natumia vidonge vya ARV hapa. Sawa, akasema sawa, shida haipo, kwa maana mimi siwezi nikakuacha wakati mimi tumesha kama nikukutana tushakutana kwa muda mrefu, siwezi nikasema nikutenge, kwa maana mimi najua tu wewe ni wangu mpaka milele.
Jamii ambayo inakuzunguka ni namna gani ambavyo ulikuwa unaishi nao mwanzoni na sasa ukijiangalia?
Kote naona naishi vizuri tu, hamna mtu ambao labda ananinyanyapaa wala kumnyanyapaa mke wangu kusema labda ana maambukizi ya hana maambukizi, unaishi na mtu ambaye ana maambukizi. Akasema bwana mimi huyu nimempenda, nimechagua mwenyewe, na mimi kama alivyonichagua yeye ndio tulivyokutana na mimi, na hakuna mtu ambao yani yeye kwanza ndio anayenijali zaidi kulingana na nini, lazima mimi dawa ni anikumbushe.
Ndio mswaki wake wa asubuhi huo. Kila siku lazima nikumbushe, ndio chakula chake hicho.
Mkeo ndo ambaye anakukumbusha kwa kila kitu.
Lazima nikumbushe, na mimi nikisahau, ila na mimi ndio kazi yangu, lakini yeye ndio kila day lazima nikumbushe. Na mimi hapa nawasihi hata vijana wenzangu wasiogope kusema eti kwenda kupima sijui nini, au wale dada zangu ambao wanaweza kumpata mtu mwenye maambukizi, lakini akamkuta mtu ana maambukizi mwingine hana. Wanaishi tu kama wanavyotuona na mke wangu hapa tunaishi, wala hakuna tatizo lolote mpaka dakika hii.
Shughuli yako kubwa sasa ni nini ambayo unaifanya katika kuhakikisha maisha yanasonga mbele?
Shughuli yangu mimi ni mkulima. Ni kupanda tu mboga mboga, tu bustani, ndio kazi zangu ndogo ndogo ndio hizo hizo basi. Na kujipatia 200 ya kulelea familia yangu, ndio hivyo maisha yanaendelea.